Oh yes, mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube of 5 Media, usisahau
Subscribe, like na kucomment.
Kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Basi unachotakiwa ni kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na mitandao mingine ambapo tunapatikana kwa jina la
5 Media.
Naam kabisa. Sasa story kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na swala la usajili wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa tunazungumzia hali ya usajili hapa barani Afrika, lakini tuko Zanzibari. Tunashuka moja kwa moja mpaka katika jiji la Dar es Salaam, jiji kubwa, jiji la wafanyabiashara. Tunaenda kuatika makao makuu ya timu mbili, yani Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans, ambao hawa ni majirani wanaopatikana katika mitaa ya Kariakoo kati kati kabisa mwa jiji la Dar es Salaam. Naam, story kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kuhusishwa kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kutokea ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Pamoja na kuendelea haya, klabu ya Simba Sports Club bado haijatoa taarifa sahihi na mwenendo wowote kuhusiana na kiungo wao mshambuliaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kama wataweza kumwacha au la, lakini mabosi wa Dar es Salaam Young Africans wanaonyesha tayari wako mzigoni kwa ajili ya kuweza kumchukua Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa habari mbalimbali pamoja na update mbalimbali, endelea kwa pamoja nasi tuzidi kupa update zote kuhusiana yale ya kimichezo. Pia kuna jambo jingine ambalo linaendelea katika anga za kimichezo. Hii ni kumhusisha mchezaji anayejulikana kwa jina la Azizi Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji mashuhuri ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans inaweza au inasemekana kwamba watamuondoa Aziz Ki kwa mauzo na kumchukua Clatous Chota Chama Triple C kama mbadala wa Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha wananchi. Hayo pia inaelezwa kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain wa Dar es Salaam Young Africans, yupo mbioni kwa ajili ya kuongeza mkataba mwingine wa kuendelea kuwatumikia wananchi. Huko klabu ya Simba tayari beki Kisiki anaunda ukuta ule wa Yeriko, Enoki Banka tayari anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Pamoja na hayo, tayari Simba ishamuongezea mkataba wa miaka 2 Israel Mwenda pamoja na kiungo Mzamiru Yasin kiungo Punda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Pamoja na hayo pia unaambiwa kwamba klabu ya soka ya Simba ishakamilisha usajili wa Lameck Lawi kutoka Coastal Union ya pale jijini Tanga. Haya ni yale ambayo yanaendelea kuhusiana na habari za michezo ndani ya mipaka ya Tanzania, NBC Premier League.